Na there's a research ambayo imefanyika na wanasema ya kwamba a lot of men currently are going through vasectomy. Vasectomy inamaanisha nini? Namaanisha kwamba unaenda unaondolewa uzazi wa kwako as a part of family planning, kuona ya kwamba jamani, tunapunguza idadi ya watoto ambao tutakuwa tunawapata hapa nje.
Wale watu wa TikTok, vasectomy ni kufinywa mrija.
So apparently there's a research that has been done na wanasema a lot of men secretly,
Mm.
Ndio.
Yes.
bila hata kumwambia bibi yako, we unaenda
Ndio.
Ndio.
unafinywa mrija, unatolewa uzazi wa kwako.
Ndio.
Yaani nyinyi mnapiga kubla hazaglama, lakini upepo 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 at insufficient amount.
Insufficient amount.
Sorry, you did not have insufficient airtime for you to make this call.
Yeah. Ndio hapo sasa. Sababu ambazo zinawafanya waende ni nini?
Ni kwa sababu ya hali ya kiuchumi jinsi ilivyo.
Okay.
So unamwangalia mama hivi, watoto wamefika watano au mmepata mmoja tu kama Zamunda, halafu unamwangalia mama Zamunda unasema mimi Zamunda nimempeleka shule juzi, ile gharama nimepitia, naona bala, I don't need any other person.
Unaona balaa.
I don't need any other.
Sema one is enough.
One is enough.
One is enough.
Alafu pia ukiangalia sasa hii mipira ya kinga ni kama imepungua pungua. Kwa hivyo
Yeah. So inabidi tukimbilie kule angalau tukafinye
tukafinye mipira ingine.
ili mradi kuwe tu tunapiga shughuli zetu. Maana nasikia pia ukipigwa hivyo pia inakusaidia kuongeza hata maisha.
Kweli? Oh, research says ya kwamba wanaume wengi ambao wamefanyiwa vasectomy
Kuna hiyo ruma. Yeah. Yeah.
Inaongeza pia maisha.
inaongeza lifespan.
They live longer.
You live longer.
Yes.
So how long do you want to live, Zuli?
So ukipigwa hivyo unaishi miaka mingi.
Who told you I've not had it?
Nilijua tu maana research nyingine pia inasema out of 3 1 out of 3 1 has done a vasectomy.
Yeah, one has done. No, me, by the way, it's something I will consider doing.
Okay. Oh.
Yeah, for real.
In the near future ama in the future?
Probably I've even done it.
Narudia, inasema ya kwamba out of 3 1
Research. One has done it. Yeah, I'll consider doing it. Why not?
Ah.
Yeah, I will consider having a vasectomy, by the way.
Ndugu yangu, kwa hivyo wewe ni kama tu Maji Maji Rebellion. Bunduki tu maji. Maji tu.
Lakini lakini haizalishi.
Maji tu. Hey.
Yeah, why not?
Kwa hivyo we ni uamuzi wako ama umelazimishwa ndugu?
I mean, it's ni uamuzi wangu, yeah.
You will live longer, bro.
Asikulazimishwa. Yeah.
Ah, si ati
Utaishi maisha marefu.
Mutaenda
wewe una haja ya kuishi sana ndugu?
Eh?
Utakula nini jamani?
Ah, maisha mimi nayataka.
You, by the way, wacha tuibwage hapa. Would you consider having a vasectomy as a man?
Ai.
Ah, mimi Mwafrika, mimi Jikenda, mimi Mdigo.
So haiwezekani hiyo.
Yeah.
Ah, mimi na alafu mimi pia Muislamu.
Me, I'll consider having it.
Bana, unajua Mungu akileta mtoto analeta sahani yake.
Ah, mi na yeye tunajua ukweli. Hakujagi na sahani. Mtoto akija anakuja vile anakuja.
True. It's a blessing. Na mimi siwezi shindana na Mwenyezi Mungu.
Ah.
Kitu ambacho kipo tu ni wewe mwenyewe, have your partner, relax, mujipange, lakini hati nikanyongwe kabisa. Kitu ambacho kinanitesa, alikuwa ananiambia Voke pia, ni kwamba hiyo hiyo vasectomy it's irreversible. Ikinyongwa hivi, ikifinywa hivi, huwezi
Ndio hivyo.
Na
rekebisha. Yaani wewe ni upepo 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 until death do us apart.
ukishafanya ndo hivyo.
Hot air tu.
Yeah, ukishafanya ndo hivyo. Yeah.
Ni balaa. Mimi najiamini na timing yangu bado.
Bado. Lakini unaona in future ukiamua labda upate watoto kama wa junior wawili watatu, unaweza taka uende ukapigwe na pliers.
Ah, no, noma.
Si plies
Ah, ah.
Yani for
bana, unaitoa vibaya.
Ah, ah.
example, yani tu.
Tuulize sisi ambao tumefanya, si plies.
Unajua ina depend na vile umejipanga.
Yeah.
Unajijua vipi, umejipanga vipi? Ah, mimi najitambua.
Yeah.
Kama paka saa hii bado sija my timing is perfect.
Okay.
I'm telling you guys, you should consider by the way, it's part of family planning for men.
Utakavyoelewa ni wewe mwenyewe tu. Kabisa.
Yeah, any family planning ya wanaume.
Kwa hivyo unasema kwamba mama akikufuata sasa yakwambie Zuli, hawa wawili wanatosha. Mimi sitafanya hii family planning, ni wewe ufanye family planning, ubane kufuli.
Mimi hata wacha wawili, hata akisema fanya kabisa, mimi nafanya.
Kwetu napiga sherehe tu.
Si kupiga sherehe.
Piga shangwe,
Si ni vitu ambavyo una decide ama mimi na decide mwenyewe as a person. Yeah, why not? Yeah, why not?
Huyu ajenda yake ni tofauti huyu.
Kwa nini?
Sasa mimi sitaenda. Kabisa.
Hebu come Tubonge by the way. Kwa nambari ya simu 0719127000. Would you consider wewe kuweza kufanya vasectomy au kuondolewa uzazi wa kwako kama mwanaume? And for the ladies out there, mnakubali mwanaume wako afanyiwe?
Mwanaume hey,
Mwambie mimi ninachoka kupiga hizi makopati. Nenda ukanyonge wewe.
Yes, good morning.
Poa poa Zuli.
Karibu sana.
Ni kijana mdogo naenda wa Murang'a. Sasa Zuli, sasa kikwetu kunawezekana tunaweza fikia watoto 6. Sasa hii maneno mimi siwezi kubaliana nayo. Unless bibi yangu apange uzazi, lakini mimi siwezi ng'o. Wacha niwaachie watoto.
We, unajua pia uniwaambie utaendelea tu na mambo yako kama kawaida. Ni ile tu haina nguvu.
Haina matokeo.
Angalau yani, lakini burudani bado unapata burudani.
Unaendelea. Ni ile tu hai nini?
Kwanza kama wanataka tufanye wengi.
Haitoi offspring.
Asalamu alaikum Zuli.
Wa alaikum salam.
Kijana wa Kimaragoli akiwa Diani.
We uwezi hata usiseme maoni yako, nishayajua. Umesema wa Maragoli. Mchunguli. Hauwezi, najua uwezi.
Kenya Mungu alinipa mimi siwezi kosoa kazi ya Mwenyezi Mungu.
Nayo.
Na kwamba siwezi kosoa kazi ya Mulungu. Siwezi mimi.
Tuko mbele pamoja. Hello, good morning. We are the ladies, tuwasikie pia. Hello, good morning. Yes.
Bila shaka ni Wekesa Oscar. Hii kitu acha nikwambie, kama sasa niko na watoto 7 na nataka niongeze tena 7 wafike 14, nitaanzaje?
Hauwezi. Mimi nakwambia Kama kuna nasi anaweza fungua hospitali ya vasectomy na asipate hata mteja mmoja, akaifungue Kakamega.
Siwezi.
Akaifungue Bungoma.
Hello, yes.
Oi.
Karibu sana.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Naitwa Josephat. Wewe utatamani aje utembee na bunduki haina risasi?
For your own security, baba.
Baba, for your own security ujonzi ya kesho bwana. Lazima bunduki ikuwe na security. Ikuwe na risasi, unaweza pata mali adui ni eneo moja.
Hata benki watu nailinda na rungu tu. Sio lazima risasi.
Hapana, mimi
Lazima risasi.
Tunasema mama wako mnaweza kosana ile na watoto. Amekuacha na bunduki haina kitu, utafanyaje?
Hapo sasa.
Lazima
Si unashukuru.
Tuko mbele pamoja. Hello, good morning.
Zuli.
Yes, SMS Photoman.
Sugar boy.
Nipo salama sana.
Ndani ya Tatusure.
Msalimie main man Rio hapa jamani.
Mario, mambo vipi?
Poa poa kaka.
Sasa kwanza request yangu mlipe deni. Si mnajua leo ni ile siku.
Leo ni ile siku.
Najua mko na namba yangu, so mfanye hivyo at least ninunue keki. Alafu upande wa mada ningependa kuchangia niseme ya kwamba kwanza saizi wameharibia hata kwanza hata wachana na vasectomy hiyo. Kuna watu wanapukia saizi ile pombe haramu.
Hiyo
Mwanaume akikuja nyumbani
haendi mahali, haendi mahali.
Haendi mahali.
Asante sana SMS Photoman Stella, good morning.
Good morning.
Yes.
Ni boy na Maria, habari zenu?
Nzuri sana.
Sasa mzee kanisa ni mzee Chungu nilijua yeye hawezi kubali, lakini hiyo kitu kama mimi baba watoto akikubali sina shida. As long as
Akikubali hakuna shida.
Kama haina madhara yote juu unajua zetu ziko na madhara mingi. Sasa kama yenu haina madhara mbona mkatae nyinyi?
Kabisa.
Madhara yake tu ni hayo. Madhara yake ni kwamba itakuwa tu ni 0-0. Lakini mambo mengine yako salama.
Inaendelea kama kawaida.
Lakini iko sawa. As long as mechi iko sawa hakuna shida.
Asante Stella. Hello, good morning Mama Wangare.
Morning.
Yes.
So mi nakubali. Nakubali wanaume wafanye hivyo kwa sababu wanawake tumepatiwa mambo mengi, mara tunapatiwa Chanjo sijui ya pepo punda, sijui tunapatiwa chanjo mingi sana. Sasa by the way, hata mpaka mili zetu zinabeba magonjwa mingi, mapresha, sijui unapata wamama tu wamefura mguu kwa sababu hii mafamily planning wanatumia. So kama inaweza kuwa ni wanaume ni hivyo, alafu then you are safe. I don't see any problem.
Thank you, Mama Wangari.
Wamama tumepekuka machanjo mingi sana. Na ina side effects mingi sana.
Kina mama wanataka tufinye mirija.
You know.
I'm confused. Why are you propagating for this, ladies?
Mbona mnajipigia debe hivi?
Yani kwamba twende tukamatwe kabisa nye.
Finya kitu.
Guy.
Hata nimeogopa.
Hey, kama wanataka tufanye kwa wingi, madaktari watuandikie hapo kwa ingredients pia. Inaongoza nguvu za kiume. Tutakata wote.